Sekta ya utalii inakuwa kwa kasi nzuri tu, japokuwa bado hatujaridhika sana na mafanikio ambayo tunayapata. Kwa mfano, kwa mwaka huu mmoja watalii wameongezeka kwa kiwango cha takriban 150,000, 160,000. Ninaamini kwamba tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Toka nimeteuliwa kuwa waziri, ambapo nilikuta namba ya watalii inafika kwenye milioni 1.1, tumeweza kuikuza kwa kasi kidogo mpaka mwaka huu tumeweza kufikia milioni 1.5. Malengo yangu ni kwamba kufikia mwakani tuweze kufika walau idadi ya watalii milioni 2 kwa mwaka. Sekta ya utalii iliweze kumgusa mwananchi wa kawaida, ingefaa sana kama mwananchi angeweza kuzalisha products mbalimbali ambazo anaweza kaziuza kwenye sekta ya utalii, kwa maana ya kwenye mahoteli, kwa tour operators, lakini pia kwa watalii wenyewe. Lakini pia kama wananchi wanaweza wakawa wabunifu, wakabuni bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza zikanunuliwa na watalii kama zawadi kwa ajili ya kupeleka kwa ndugu zao, jamaa na marafiki huko kwao. Hivyo wananchi wakifanya shughuli hizo za ubunifu wanaweza wakafaidika na sekta ya utalii. Lakini pia sekta ya utalii inamfaidisha mwananchi kupitia kodi ambazo tunakusanya kutoka kwa watalii. Na ndio maana mwanzoni nimezungumzia kama tukiwa tuna mifumo ambayo itawawezesha watalii kulipa pesa ambayo itaingia hapa nchini badala ya kulipa kampuni za nje ambazo zinafanya kazi hapa nchini huko huko nje, manake tunakosa kodi. Lakini wakilipa na pesa ikaingia hapa nchini, manake hiyo pesa ambayo inaingia hapa nchini itakatwa kodi na ile kodi itaenda kutumika kwenye bajeti kuu ya serikali kwenye kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo miradi ya huduma za jamii, elimu, shule, kujenga barabara na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hiyo ni faida kubwa nyingine ya tatu ambayo inaweza ikajitokeza kwenye sekta ya utalii. Teknolojia kwa sasa hivi ina drive kila kitu katika sekta zote, na kwenye sekta ya utalii hatuwezi kubaki nyuma. Teknolojia hususan ya habari na mawasiliano inaweza ikatumika kwenye kujitangaza, lakini pia inaweza kutumika kwenye kumanage namna watalii wanavyo book safari, wanavyolipa mafao, lakini pia hata kujua watalii wamekwenda wapi, wamelala wapi, wako wangapi. Teknolojia inaweza ikarahisisha mchakato wa kufanya hivyo. Kwa hivyo teknolojia ni kitu muhimu sana kwenye sekta ya utalii.
Kwa jina naitwa Mr. Deogratias Kilawe, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Mikono, Excel Management na Mikono Speakers kwa hapa nchi za Afrika. Lakini pia sisi leo hapa tumekuwa na program ambayo inahusiana na The Future for Tanzania Tourism, ambapo ni imeambatana pamoja na uzinduzi wa maonyesho ya East Africa Tourism and Hospitality Expo, ambayo ni maonyesho ambayo yatafanyika Kilimanjaro tarehe 22 hadi 24 Novemba, na haya ni maonyesho ambayo yataleta zaidi ya buyers au tunasema wanunuzi wa products za utalii kutoka nchi kubwa kubwa duniani zaidi ya 700, na pia italeta pia na watembeleaji trade visitors ambao zaidi ya 7,000, 3,000, na pia pamoja na waonyeshaji wa bidhaa za utalii zaidi ya 400 ambao watakuja pale Kilimanjaro kwenye Ushirika Ground. Na leo tumekuwa na waziri hapa kwa ajili ya kulaunch product hii ya leo ya East Africa Tourism and Hospitality, lakini pia kuzungumzia kwenye ajenda ya future ya utalii kwa Tanzania. Je, ipo wapi? Future ya utalii ya Tanzania tunaelekea wapi? Kwa pamoja na hayo, pamoja na hili hapa kwamba tumeweza kuvikava leo vyote kwa pamoja. Na jambo kubwa ambalo kwamba naliona katika future utalii kama waziri alivyosema kwamba ipo kwenye upande wa AI, artificial intelligence. Siku hizi ukiwa online tu ukiweka tu ukabonyeza tu neno Dubai, unashangaa mashine wale Dubai wametengeneza robot ambazo zitakufuata popote ulipo, watakutumia email, watapata taarifa zako zote kwa pamoja. Yaani ukisearch tu ni kwamba neno Dubai kama hapo kama umejiroga mwenyewe. Yaani kila kitu wanakutafuta kwa popote pale ulipo. Kwa hiyo kwa artificial intelligence imekuwa na play part kubwa kwenye sekta ya utalii, lakini pia kuna experience. Kuzungumzia artificial intelligence unazungumzia in totality kwamba experience. Siku hizi wateja wana value sana experience kuliko ile kawaida.
Lakini pia kuna jambo lingine ambalo kwamba ningeweza kulisisitiza ni kwamba waziri aliweza kuzungumzia mambo ya future ipo kwenye yule mtu wa utalii, wale watu wa utalii, watu wananchi wa kawaida, unajua wananufaika vipi? Sio kuona tu magari ya utalii yanapita wanashangaa. Utalii unatakiwa uwanufaishe wananchi kwamba direct. Kwa hiyo ndio moja ambayo ajenda ambayo tumezungumza kwamba lazima utalii ili uweze kuwa na future ambayo yenye kueleweka, lazima uwaguse wananchi wa kawaida, na wananchi wa kawaida waone wanapata kipato kinaingia mfukoni mwao kwa kupitia utalii. Na jambo lingine tulizungumza ni kwamba kama kuna circuit ambazo zimeelemewa kama za kaskazini na pia Pemba, sio umeelewa? Kwa sababu watalii wengi wanaenda kule. Kwa hiyo kuna circuit ambazo nyingine kama za kusini na kaskazini magharibi ambazo hazina watu wengi lakini zina vivutio vizuri sana. Kwa hiyo ili kuweza kutengeneza sustainable future ya utalii kwa Tanzania, lazima kwamba tuwe na circuit tofauti tofauti. Otherwise kwamba Kilimanjaro inaweza ikapotea, na dalili zote za Kilimanjaro kupotea au kuharibika ni kwamba zipo wazi kwamba Kilimanjaro ipo katika hali ya kupotea kwa sababu imeelemewa. Sio umeelewa? Kwa hiyo the only solution ni kwamba kufungua hizi circuit nyingine. Lakini pia kuna kuangalia kufanya diversification kwamba kutotegemea kwenye product moja. Utalii watu wengi wamekuwa wanategemea kwenye product moja. Inabidi sasa tuweze kuwa na kutegemea kwenye product tofauti tofauti. Sio umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndo future ya utalii kwa hapa Tanzania ambayo ilipo. Lakini kwa mimi binafsi niliweza kuongelea mambo ya kubid for international events, kwamba unajua utalii sio mambo ya tunazungumzia nini? Tunazungumzia mambo ya leisure. Unajua watu wengi wanafikiria utalii wanafikiri ni leisure, lakini utalii sio leisure, utalii ni more than that. Sio umeelewa? Kwa hiyo kwamba ili tuweze kutengeneza sustainable future lazima tuanze kuangalia kwamba kwenye MICE kwamba kuna nini. Lazima tuangalie pia kwenye another angle, umeona, kuliko kwamba kuimarket tu kufocus kila nini, wakati kwamba kuna wenzetu wamebadilisha key, wana focus kwenye kubid for international events, kwamba kuja kwenye nchi zao kama Rwanda, kama Morocco, kama South Africa zina strategy, umeelewa? Lakini pia tunaangalia mambo mengine ni kwamba ni mambo ya tunasema sisi hatuna National Convention Bureau. Tunatakiwa tuwe na Convention Bureau ya kwetu wenyewe, umeona? Hasa hii ni jambo ambalo la muhimu sana kwamba kuwa na our own Convention Bureau, umeona, ambayo itakuwa na play part kubwa kuhakikisha wadau wanakuja kwenye meeting katika hapa Tanzania.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine, tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774880082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686942978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, yani prince-stationery-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe yani info@princesecretarial.co.tz.
Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stationery.